Ilikuwa kwenye mwaka 2022, 2023 mimi ndio nimeanza kuwasiliana na dada Alice, na kipindi ambacho tunafanya mawasiliano mimi na dada Alice tumeonana si chini ya mara tano au saba. Kuna wakati alikuwa anakuja na mdogo wa marehemu, nadhani anaitwa Beli, na dada wa marehemu. Kwa kipindi hicho role yangu mimi ilikuwa ni kuangalia jinsi ya kufanya usuluhishi katika swala hili, kwa sababu upande mmoja kuna mtu ambaye kainvest hela yake kwa ajili ya kununua, lakini upande mwingine kuna watu ambao bado wako ndani ya nyumba, na tulikuwa tumemshauri Mohamed kwamba huyu mama sasa hivi ni mjane na ana watoto. Nimekutana na dada Alice mara ya kwanza City Mall, nikakutana naye tena City Mall akiwa na wakili wake anaitwa Misiga. Kikao cha mwisho tumekifanyia hapo Golden Fork, na yeye ndo alichoose hiyo sehemu akasema ni karibu na kwake. Nia ni jinsi gani tunafanya usuluhishi. Mohamed alikuwa hayupo, alikuwa na mwakilishi wake. Yule mwakilishi alifikia stage akamwambia dada Alice, tupe ofa ni kiasi gani. Ukweli ni kwamba both Mohamed na dada Alice wamekuwa wakivutana. Dada Alice kuna wakati anasema nitatoa 150, unaanza kungapi, weka mezani, tumshauri Mohamed. Mohamed naye anasema ninataka hivi. Kwa hiyo wote wawili kumekuwa na mvutano baina yao. Mimi binafsi nimeshiriki kwa 100% katika kutafuta suluhu, mpaka mara ya mwisho yule mwakilishi wa Mohamed akamwambia dada Alice kwamba basi mimi ninachukua guarantee, fanya unachoweza, kama mtauza hiyo property mpe Mohamed milioni 500, mimi nitasign katika on his behalf, na kwamba ndio iwe mwisho. Majibu ya dada Alice alituambia kwamba mimi na yule mwakilishi wote sio Mohamed, yeye anataka Mohamed akae naye mezani. Tukamwambia Mohamed kwa sasa hayupo, ni bora kufanya hivyo sababu yule mwenzake Mohamed alikuwa anakaa Ufatoni, ili tulimalize hili swala. Akatuambia kwamba what if tunataka kumpiga. Tukamwambia kwamba Mohamed ametoa blessings zote. Baada ya hapo lilivyoendelea kuwa ni swala la mahakamani, mimi sikushiriki sana, lakini nafahamu kwamba alifungua kesi na shauri la mirathi, akaingiza hii nyumba kama sehemu ya mirathi, ambapo Mohamed naye akalicontest hilo kwamba nyumba ukianza kufanya search hata sasa hivi ipo kwenye jina la Mohamed, kwa nini iliwekwa kama sehemu ya mirathi? Kwa hiyo kule mahakamani wakaambiwa kwamba hii ni premature, subirini pale ambapo watakapoanza kugawa. Baada ya kutoa ile kesi kule, dada Alice akaenda akafungua kesi, ndio hiyo anasema Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Ile kesi kwa taarifa nilizopata ilikuwa inaenda sawa sawa. Kilichotokea ni kwamba upande wa Mohamed wakaweka pingamizi kwenye pointi mbili. Moja, kesi imefunguliwa nje ya muda bila kuomba ruhusa, kwamba miaka 12 imepita tokea hayo mauzo yafanyike. Namba mbili, Registrar of Titles hajawa included kwenye ile kesi. Wakili wa dada Alice baada ya kuangalia zile pingamizi na akaona zina mashiko, wakaamua wenyewe, nadhani kwa kushauriana na mteja wake, ku withdraw ile kesi Ijumaa iliyopita. Kwa hiyo hapo nadhani mahakama ilikuwa imeenda kwa kufuata taratibu zake za kawaida, ni wakili kwa kushauriana na mteja waliamua wenyewe ku withdraw ile kesi. Kweli wakaitoa ile kesi mahakamani. Baada ya kuitoa ile kesi mahakamani, kukawa na taarifa kwamba wanataka kufungua kesi nyingine. Ndio hapo Mohamed akatafuta watu, kwa sababu title imesoma jina lake, akatafuta mabroka kuja kumtoa dada Alice, akisema kwamba mara ya kwanza alikuwa anakaa yeye mwenyewe na familia na ameshachukua jitihada za kutaka kumuona kwamba wanakaa chini wanayasort, lakini ni wao wawili walishindwa kuwa wanakubaliana katika kiwango. Kwa hiyo wale mabroka ndio wakaja wakafanya kilichofanyika, na kwa taarifa kutoka kwa Mohamed ni kwamba aliwapa instructions kwamba wasifanye kitu chochote cha tofauti, na nia ya kufanya vile anasema ni kuwa kwa sababu imefikia stage sasa nyumba inapangishwa, ile huruma aliyokuwa nayo wakati wanakaa familia, anakaa dada Alice na watoto, alafu akawa anamwachia. Sasa hivi dada Alice amepangisha hiyo nyumba, kwa hiyo akasema kwamba ni bora watu wote wawe nje wakati kesi inaendelea kuliko yeye ambaye ndio title holder kuwa yuko nje kwa miaka 14 ilhali mwingine yuko ndani na ameshaipangisha hiyo nyumba. Kwa taarifa ambazo mimi niko nazo niko hivyo, na bahati mbaya Mohamed alikuwa tayari na safari wakati kikao kimepangwa na wakili wake.
Kakula yupo njiani, naye alikuwa anatokea Bagamoyo kupeleka mtoto, wameshindwa kufika, ndio maana nimefika mimi kwenda kuwakilisha.
Iwe kubwa kuliko wa mahali popote, wa Kongo, Goma na mahali pengine. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kifupi nilikuwa naomba nitoe historia ya kiwanja namba 891 Msasani Beach.
Rudisha jina.
Jina langu naitwa Shukrani Kyando, wadhifa wangu ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umiliki katika kiwanja hiki, kiwanja namba 891 Msasani Beach ina hati namba 49298. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hati hii kwa mara ya kwanza ilitolewa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1999. Kwa mara ya kwanza tumeitoa hati hii, na wakati inatolewa kwa mara ya kwanza mwaka 1999 tulimilikisha mtu anaitwa Bariki Elisante Keenja wa SLP, naomba nisitaje, ndiye tuliyemilikisha mtu wa kwanza mwaka 99. Baadaye Keenja akauza hii property, akauza property hii kwa Real Estate Company Limited na uhamisho wake ulikamilika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2007. Lakini pia baadaye hawa Real Estate wakaja wakamuuzia mume wa mama anayelalamika ambaye anaitwa kwenda kwa mwaka 2008 ikauzwa kwenda kwa mtu anaitwa Justice M Lugaibula. Justice M Lugaibula ambaye nadhani ni mme wa mama, na hayo mauziano tukayasajili kwa maana hati ikahamia kwa Justice M Lugaibula mwaka 2008. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2011, mwaka 2011 miliki ilihamishwa kutoka kwa Justice M Lugaibula kwenda kwa Mohamedi Mustafa Yusufali mwaka 2011, ambapo uhamisho huo ulisajiliwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2011. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uhamisho huu, nature ya uhamisho huu kwa mujibu wa faili la msajili ni transfer, kwa maana ya kuuziana, na bei ambayo imeuzwa, naomba hii nitakayosema ndio hiyo bei sahihi. Naona wanatamka bei tofauti hapa. Bei iliyouzwa ni milioni 262,500,000 kwa mujibu wa nyaraka za msajili. Hii ndio bei iliyouzwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala ambalo mama analalamika, mke wa marehemu Alice Nyamwita Pasco. Mama huyu malalamiko yake alianza mwaka 2012 ambapo mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 2012 Alice Nyamwita aliwasilisha zuio caveat.
Wakati huo mume akiwepo na hati ikiwa imebadilika na mume akiwa hai.
Mheshimiwa Rais, wakati nawasilishwa hii caveat, transfer ilishakuwa imekamilika na mume aliyekuwa ameuza kipindi hicho alikuwa hai, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo nimeambiwa kwamba amefariki 2021, 2022, na maana amefariki miaka 11 baadaye. Sasa mama aliwasilisha caveat kwetu. Wakati anawasilisha caveat kwetu sisi tukaisajili, lakini wakati tunaisajili ile transfer ilikuwa tayari imeshafanyika na iko concluded. Nature ya malalamiko ambayo mama aliwasilisha pamoja na mambo mengine, analalamika kwamba mume wake anafanya mpango wa kuuza ama kuweka rehani nyumba yao ya ndoa bila idhini yake, na hivyo aliomba kisifanyike chochote katika nyumba hii ya ndoa bila ridhaa yake, na kwa saini yake anasema imegushiwa. Mheshimiwa Rais, matrimonial house, nyumba ya ndoa inapouzwa, mke huwa anatoa ridhaa ya kuuza hiyo mali. Malalamiko ya mama anasema hajawahi kutoa ridhaa yoyote, na analalamikia zile nyaraka kwamba mume wake amezigushi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kilichofuata sasa, ili swala likapelekwa kwenye vyombo vya dola, likapelekwa polisi kutokana na malalamiko ya Alice Nyamwita kwa nyakati tofauti. Jeshi la polisi limekuwa likiwasilisha barua za kuomba taarifa pamoja na nyaraka ambazo wanaona wanataka kuzifanyia uchunguzi.
Mnamo tarehe 24 mwezi wa 11 2012, ofisi wenzetu wa jeshi la polisi waliomba nyaraka kwa ajili ya uchunguzi kutokana na malalamiko ya mama, na sisi kama Wizara ya Ardhi tuliwasilisha hizo nyaraka kwa ajili ya uchunguzi kubaini malalamiko yake mama. Je, ni genuine? Analalamika kwamba yeye hakutoa consent au ridhaa kwa mume wake kwamba hii mali iuzwe. Na kutoka hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichoendelea nimekuja kukisikia hapa, masuala ya mahakamani, masuala ya kukopeshana milioni 150, hayo sisi tumekuja kuyasikia hapa, lakini hiki nilichokizungumza ndio kipo kwenye faili letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Mkuu, majina yako?
Alianza kwa kuyataja mwanzoni.
Jina langu naitwa Shukrani Kyando, wadhifa wangu ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam.
Rudia.
Shukrani.
Ndugu waandishi wa habari, narudia tena, nadhani sasa mmepata kilichopo kwenye mafaili. Ambacho nataka waandishi wa habari mkielewe ni kwamba kabla sijahitimisha, naomba mkuu wa wilaya atoe observation kidogo. Manake imetajwa ofisi yako kwamba imetoa kibali cha kuja kumuondoa.
Sawa. Sawa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wale yote nishukuru kwa jitihada za kwako hizi za kufika hapa siku ya leo, na kama ambavyo ulisema tulikuwa tufike hapa siku ya jana usiku, lakini nilipompigia dada Alice alisema anaishi Mbezi, kwa hiyo ikabidi tuje siku ya leo. Na kama ambavyo tumesikiliza kwenye pande hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa kuna vitu viwili. Cha kwanza, kuna mgogoro wa ardhi ambao ulianza mwaka 2011. Lakini hasa ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kimetuleta siku ya leo ni lile tukio lililotokea jana, ambapo tuliona purukushani za kuvutana na lugha ambazo kwa kweli hazikuwa mzuri, ndio hizi ambazo zimeenda zikaleta taharuki. Lakini niseme ninachokifahamu kwamba kwanza sikuwa najua huu mgogoro hata kidogo. Ni jana tarehe 23 nikiwa kata ya Bunju mtaa wa Boko, nikiwa na mtendaji wa kata ya Bunju pamoja na mtendaji wa mtaa wa kata ya Boko, tulikuwa tunashughulisha mgogoro wa ardhi unaomhusisha mzee Makongoro. Na tukiwa pale ndo nikapokea simu hii ya dada Alice akinipigia kwamba kuna watu wamevamia hapa na wanataka kumtoa kwa nguvu. Na kwa kuwa niko mbali kama ambavyo unafahamu, Bunju sio karibu, ni kama kilomita 27 hivi kutoka hapa. Nikamwelekeza aende kwenye kituo cha polisi kilicho karibu, na kwa haraka kabisa nilimuelekeza aende pale polisi Oyster Bay. Yeye yuko hapa, atakuwa shahidi. Kamwambia kwa hivyo, kwa kuwa mimi niko mbali na nilikuwa nataka aje tuonane, nikamwambia niko mbali, kimbia kwenye kituo cha polisi cha Oyster Bay, na alikuwa anaenda huko, lakini nilimwambia nitakutambulisha kwa RPC ili tuone hatua za haraka ambazo zitachukuliwa. Na wakati tunaongea kwa simu, nilikuwa napata kabisa hiyo hisia jinsi ambavyo anahangaika, yupo kwenye pressure na kwamba kuna kundi pengine linamsumbua. Kwa hiyo tulivyomaliza mazungumzo na yeye, nikampigia simu RPC na kumwambia kwamba kuna kundi liko kwenye maeneo hayo ya hapa Msasani Beach kwenye kiwanja hiki, kwamba kuna watu wanamtoa na kuna vurugu za namna hiyo. Na ndipo hapa RPC alisema kwamba akija atampokea. Lakini nichukue nafasi hii nimshukuru sana RPC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla mama hajafika kule kwa RPC, kwa kuwa ile simu niliyompigia RPC alireact mapema sana. Pick up ya polisi ilikuja hapa na ndio wale vijana mabouncers waliondoka, na sisi tukasema sasa pasifanyike kitu chochote kuanzia sasa kwa sababu ya furugu hii hadi tutakapotoa vinginevyo na kupata taarifa za kutosha. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme katika wilaya yetu ya Kinondoni tumekuwa na shida kubwa ya hawa watu wanaitwa mabouncer. Wamekuwa mabouncer ambao wanatumika kwa ajili ya kukomboa madeni, lakini pia na kufanya eviction kama hizi. Na vijana hawa kwa kweli hawajapita kwenye mafunzo yoyote kwa kiasi kikubwa. Maadili ni madogo, lakini pia wanapoenda kufanya hizi shughuli tumeona uhalifu wa hapa na pale umetokea. Mmojawapo kama ambao tumeona hapa, kuvuta watu, kuwaburuta, wakati mwingine kupiga, na sehemu nyingine wanachukua fedha pamoja na mali zingine. Sasa kwa sababu ya hilo tukasema kwa kweli hapa tusitishe.
Kwa sababu sisi tumejiwekea utaratibu, kama mtu anataka kufanya eviction, anataka kukomboa madeni, tuna utaratibu ambao tutasikiliza na atakuja, tutamwasilisha kwa polisi na polisi wanampa ushirikiano aweze kufika hapa na wafanye hilo jambo kwa utaratibu kabisa. Lakini tumie tena nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilishaelekeza kwamba katika wilaya yetu ya Kinondoni ni marufuku matumizi ya hawa mabouncers, yale makampuni, madalali wa mahakama, taasisi na wengine wote wanapoenda kukomboa madeni, debt recovery, au wanapoenda kufanya eviction, iwe ni marufuku kabisa kutumia mabouncer, kwa sababu tumeona hawa mabouncer hawaleti amani, hawaleti utulivu kwenye maeneo yetu mbalimbali. Na katika namna hiyo, Mheshimiwa Rais, sisi tulichukua hatua moja ni hii kusitisha operation ambayo inaendelea, lakini mbili, tulichukua hatua kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika na hili wachukuliwe hatua za kisheria haraka iwezekanavyo. Na katika hili pia nishukuru RPC walishaanza hiyo kazi pamoja na timu yake ya kuwakamata, lakini pia na kufanya uchunguzi wa kina juu ya jambo hili. Na mimi nirudie tena kwamba wale wote ambao wamehusika, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawajafika pale Oysterbay, wajiwasilisha wenyewe, mwenye kampuni aliyofanya hapa ya udalali kufanya hiyo eviction, lakini pia na wale mabouncer wote, picha za mgando na picha mnato zipo, wajiwasilishe leo kabla ya saa 4 ili uchunguzi wa kina ufanyike na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Na nirudie tena, iwe ni marufuku kwa mabouncers kutumika. Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana. Pale wanapohitaji ushirikiano, sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano kuhakikisha kama wanataka kurecover madeni au kufanya eviction, basi jeshi la polisi tuko hapa, watasimamia na kazi hiyo itafanyika vizuri, na tumeona kuna maeneo ambayo wamefanya vizuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe niwasilishe.
Asante sana. Au vipi? Fanya zoezi mikono. Haya, naomba nimkaribishe RPC kwa sababu jeshi pia linatajwa.